It's your girl Official Rose D on the microphone. Kama ilivyo kawaida, mimi na wewe tunakutana kupitia Biomedia Channel, sehemu pekee ambayo tunakutana ili tuhabarike. Nini ambacho kimeweza kujiri katika ulimwengu wa habari na burudani? Leo tunaangazia story ambako Mange amezungumzwa mitandaoni, kaya kanyaga bwana, kumbe issue kurudishwa Tanzania swala la muda tu, Marekani wamekubali. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kugusa alama kengele na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali kupitia Biomedia. Ni mwenyekiti wa kituo cha wanahabari watetezi wa rasilimali za taifa Bwana Habibu Mchange ambaye ameitaka serikali ya Marekani kumrudisha nchini mwanaharakati Mange Kimambi, akidai kuwa amekuwa akijihusisha na vitendo vya uchochezi ambavyo vinalenga kuvuruga amani na utulivu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Mchange ametoa kauli hiyo siku ya Jumanne, Disemba 17 wakati wa mkutano wa waandishi wa habari ambao ulifanyika jijini Dar es Salaam. Alieleza kuwa kuna watu wanaodaiwa kupanga na kuchochea vurugu wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania, huku athari za vitendo hivyo zikiwaangukia wananchi waliopo ndani ya nchi. Akizungumza mbele ya wanahabari, Bwana Mchange alisema sio watu wote wanaochochea vurugu wapo Tanzania, lakini waathirika wa vurugu hizo wapo nchini. Anasisitiza kuwa kauli ya maudhui yanayosambazwa kupitia mitandao ya kijamii yanaweza kuleta athari kubwa kwa usalama wa taifa hata kama wahusika wote wako nje ya nchi. Mwenyekiti huyo wa Merisira ameeleza pia kuwa kwa mujibu wa taarifa walizonazo, Mange Kimambi yupo nchini Marekani na amekuwa akihusishwa na matamko yanayodaiwa kuchochea vurugu kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii. Anadai Bwana Mchange kuwa matamko hayo yamekuwa yakihamasisha taharuki na kuchochea chuki miongoni mwa wananchi, hali ambayo ni hatari kwa amani na mshikamano wa taifa. Bana alisisitiza pia kuwa Tanzania ni nchi huru yenye mamlaka kamili ya kujitawala na kusimamia masuala yake ya ndani bila kuingiliwa, huku akiwataka Watanzania kushirikiana kwa pamoja katika kueleza jumuiya ya kimataifa kuwa wanafahamu kinachoendelea ndani ya nchi yao. Aliongeza pia kuwa uhuru wa kutoa maoni haupaswi kutumika kama kisingizio cha kuvunja sheria au kuchochea vurugu. Sasa katika kauli yake aliweza kuiomba serikali ya Marekani kuonyesha ushirikiano wa kumrudisha Mange Kimambi nchini Tanzania ili basi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake na endapo tu atabainika kuhusika na makosa anayodaiwa kuyafanya. Katika nukuu, mimi nanukuu, anasema tunaiomba Marekani iheshimu uhuru wa mamlaka ya Tanzania na kumrudisha nchini mtu huyo kwa kuwa kwa mujibu wa taarifa tulizonazo amekuwa sehemu ya uchochezi, alisema Bwana Mchange katika taarifa ya kwake. Lakini pia mwenyekiti huyo pia amedai kuwa Mange Kimambi amewahi kueleza kuwa hatua ya kampuni ya Meta kuzuia akaunti zake katika mitandao ya kijamii ilisaidia kukwamisha vurugu zilizodaiwa kupangwa kufanyika Disemba 9, na kwa mujibu wa Bwana Mchange, sasa kauli hiyo inathibitisha kuwa kulikuwa na nia au mazingira ya uchochezi ambayo yangesababisha vurugu endapo tu yasingedhibitiwa mapema. Na Bwana Mchange pia alihitimisha kwa kusema kuwa katika ngazi yoyote watu wanaodaiwa kuhusika na vitendo vya uchochezi wanapaswa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria bila kujali wanapatikana wapi na mambo kama hayo. Mwisho kabisa alitoa wito kwa ujumla kwa vyombo vya habari na jamii kuendelea kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa, huku akitumia uhuru wao kwa uwajibikaji na si vinginevyo. Tunaendelea kusubiri mtazamaji, Marekani wanachukua hatua gani ya kuendelea kumrudisha mwanadada Mange nchini Tanzania ili basi hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa dhidi yake. Mimi ni Official Rose D, hii ni Biomedia. Endelea kuwa nasi kwa wakati mwingine kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe.